Movie inaanzia kipindi hiko mwaka 1892, kipindi cha ukoloni kabisa. Tunamuona mzungu mmoja akabebwa na wanaume wa kabila la Edo. Akauliza bado umbali gani? Sasa mwamba anayeongoza huu msafara haelewi Kiingereza, kwa hiyo mkalimani akamsaidia. Akasema mpaka kufika Edo bado masaa 4. Mzungu akasema tafadhali fanyeni kuwahi, nataka kufika Benini kabla giza lijaingia. Washikaji wakaendelea na safari. Sasa kuna mchizi alikuwa anakata majani ndo anapata njia ya kupita. Mara ghafla mbele yake akaona mti wa ajabu. Hapo hapo akawaambia na wengine kwa lugha ya Edo, Aisabode Abena. Akasema hawezi kukaa hapa, huu mti ni mbaya. Mkalimani naye akamuelezea mzungu kwa Kiingereza. Mzungu akasema upuuzi huu, hem nishusheni chini. Mti ukamvutia sana huyu mzee. Unajua tena wazungu mambo yao. Kwa hiyo akawaambia watoe kamera ili wampige picha. Yule mchizi wa Kiedo akaendelea kupiga kunga, eboe, Portuguese, tuondokeni jamani, tuondokeni. Mzungu wala hata kujisumbua kumsikiliza. Kwa hiyo akampatia sungura alomuinda, alafu bado alikuwa na damu inachuruzika. Sasa ile damu ikawa inadondokea mizizi ya ule mti na ikaanza kupanda taratibu, ikaamsha roho zilizopo ndani ya huo mti. Sasa ile picha ndio inataka kupigwa hivi, mara fyu, kichwa kule, moto ukawaka eneo la tukio. Aliyekuwa anaongoza njia akakimbia kishenzi mpaka miguu ikawa inataka kugusa kisogo. Damu ikawa inamrukia tu mkalimani, naye akakimbia kuokoa maisha yake. Sasa huu mti una shida gani? Na una uhusiano gani na Miss Kanyi? Tuendelee kufuatilia, tutapata majibu ya kila kitu. Mimi hapa ni storyteller wako naitwa izkonkae na hii hapa ni E7 Bits. Subscribe na utano notification bell ili uweze kujiunga na familia hii kubwa. Sasa miaka mingi baadaye ule msitu kwa sasa umeendelea na kuna shule ilijengwa hapa inaitwa Sterling Academy, ni shule ya boarding. Basi kama kawaida siku imeanza, wapishi wako busy wanapika na nini, kisha tunaonyesha mwanafunzi mmoja anaitwa Lami. Bado kalala asubuhi hii licha ya alamu kupiga kelele, lakini Lami hakuamka. Badala yake akamuita roommate wake, Amara, hemu izime basi hiyo alamu. Mara kimya. Kumbe Amara muda mno ameshajiandaa anaelekea zake darasani huku. Kwa hiyo akaja kuchukua dayari yake na akakumbuka kwamba matokeo ya mtihani wa moko yanatolewa leo na ana wasiwasi sana kuhusu hayo matokeo. Utajua baadaye huko ni kwa nini. Huku upande wa pili tunamuona mwalimu wao wa somo la French. Huyu ndo Miss Kanyi sasa. Ana ndoto siku moja aende Paris kwa sababu yuko vizuri sana kwenye lugha ya Kifaransa. Ila kwa sasa yuko hapa Nigeria kama mwalimu wa French. Kwa hiyo akawa anajiandaa kuingia mzigoni. Na huku nako mwalimu mkuu naye yuko tayari, akawa anapaki vitabu vyake pale ili aondoke. Mara akaona kikaratasi ambacho binti yake akamwandikia, anaitwa Chisom. Kinasema kwamba unapaswa kula baba. Mzee akachukua ndazi moja akabugia, haya muda wa kuondoka sasa. Ili anataka kutoka hivi akakanyaga kinyesi cha mbwa. Ah, Chisom! Akaanza kumtafuta Chisom kwa hasira. Chisom! Akamcheki chumbani kwake hayupo. Akaja kumkuta nje huku yuko biza anamsaidia kujaza maji kwenye rejeta ya gari yake. Huyu binti yuko mbele sana ya baba yake. Huku shuleni tunakutana na mwanafunzi mwingine anaitwa Findite, ila wamemzoea kumuita Finn. Anamuelezea dogo mmoja namna ya kutongoza mademu. Baadaye tunaonyesha mwanafunzi mwingine anaitwa Uti. Anafanya mazoezi ya kuogelea, yuko vizuri sana kwenye huu mchongo. Yeye anavunjaga rekodi tu na anategemea kupata scholarship muda sio mrefu. Sasa anafanya mazoezi huku girlfriend wake Fiona anatakiwa kumhesabia muda. Lakini kwa bahati mbaya Fiona kapitiwa na kusikiliza mziki. Chizi akamrushia maji. Uti, nakuapia ukiniharibia redio yangu utanunulia mpya. Uti akasema, si ulitakiwa kunihesabia muda au? Fiona akasema wewe una shukrani. Muda wote nimekuwa nikikuhesabia muda hujai hata kunishukuru. Wakati mwingine ukija hapo njoo na rafiki yako Finn. Uti akawa mpole akamwambia, tulia basi. Kwani wewe hujui kwamba wewe ni mzuri kuliko Finn? Wakapata busu safi, mchizi akarudi kuogelea. Huku Miss Kanyi naye kafika shuleni, wanafunzi wake wanamsalimia pale na nini. Alikuwa kavaa viatu wanaita high heels, vinapiga kelele kishenzi. Ko ko ko. Mwisho akakutana na mkuu wa shule. Chioma akamsalimia. Miss Kanyi akasema, za asubuhi mkuu. Nimeona matokeo ya mtihani wa moko bado hajabandikwa kwenye ubao wa matangazo. Mkuu akasema, kweli ndio nilikuwa naelekea kubandika sasa. Miss Kanyi akaomba kumsaidia kwenda kubandika ili mkuu awahi kwenda parade. Sasa huku parade mkuu ana hasira na wanafunzi wote, anasema muda hausubiri mtu. Hiki ndo kitu pekee ambacho kikipita kimepita. Kwa hiyo kuweni makini sana. Wakati mkuu anaongea, Miss Kanyi akawa anaingia humu paredi na viatu vyake vinapiga kelele kama vile vya Madam Koikoi. Alipofika mbele, mwalimu mwenzake anaitwa Mr. Mustafa akaanza kumchekea. Inaonekana kuna kitu kati yao hawa. Mkuu akamaliza kwa kuwataka wanafunzi wote wafanye vizuri muda mwingine, kisha paredi ikaisha. Baadaye wanafunzi wakatoka wakaanza kuangalia matokeo yao. Na Lami pamoja na Fiona wakaona matokeo ya Amara. Kafeli sana somo la Kifaransa. Kiuhalisia akapata C ambapo kwake yeye ni sawa na kafeli tu. Kwa hiyo akawahi darasani kukutana naye na walau wamchangamshe kidogo. Sasa Amara anataka kupata A ya French ili aweze kwenda kusomea chuo cha Harvard. Basi marafiki zake wengine Uti na Fini wakaingia humo darasani. Fini akamwambia wala hata asijali. Emsikia, kama usipokukubali pale Harvard, nitamwambia babangu atakusaidia kuongea nao. Babangu anaweza kuongea na mtu pale. Lami akasema sikia, hakuna mtu anayejali babako ni nani. Na ndio maana nilivunja mahusiano na wewe. Kwa hiyo nadhani utampata na Amara. Fini akasema hapana, wala hata mimi simtongozi Amara. Uti akasema hebu acha hizo bana. Kila mtu anajua unamtaka Amara. Amara akasema sikia, baba yako hawezi kunipeleka Harvard na babangu kaniambia njia pekee ya kufika Harvard ni kupata A zote kwenye mitihani yangu. Amara hana raha kabisa.
Chisomo mtoto mkuu wa shule naye akaingia akasema, tuna wiki mbili tu kabla mtihani wa taifa, na kama ukifocus kwenye masomo yako badala ya kukaa na hao, labda unaweza kupata A zote. Fini akajaa hasira, nani alimwambia huyu kituko anaweza kuongea? Amara akamwambia mwacha bana, usimuongeleshe hivyo. Haya, mwambie basi afate mambo yake. Chisomo huwa haongei na hawa jamaa. Akacheki ndani ya dawati lake akakutana na kikaratasi. Kukifungua hivi akakutana na kondom na ujumbe juu kwamba mpe huyo babako aliyetoka kuzimu akatumie. Ah, nani kaniwekea ujinga hapa? Akawaangalia washikaji na akamuona Fini anacheka, itakuwa ni yeye tu huyu. Hivyo una akili wewe? Una akili? Akamkunja shati. Uti akamwahi akamzuia. Ah, umepagawa au? Chisomo akasema kwa hiyo nimpe hii babangu sio? Ni babako ndo anahitaji, kisha akamtupia. Fini akasisitiza kwamba yeye hajamwekea kwenye dawati lake. Muongo. Chichi hakutaka kabisa kumwamini. Lami story ikawa inamkata, ila anataka kuondoka, kaa hapo hapo ulipo. Mr. Mustafa akaingia, akaiona kondom chini akauliza ni ya nani? Fina akasema Chisom kanirushia. Chisom akasema aliniwekea kwenye dawati langu. Fina akasema hapana, mimi sijafanya hivyo. Mustafa akamuuliza Amara, eti nani kafanya hivyo? Amara kimya. Mustafa akasema ehe, basi sawa. Akawatoa wote nje, nyie lazima mpate adhabu leo. Amara akasema saa, mimi sijui chochote. Amara, we ni kiranja, unatakiwa kuwaongoza rafiki zako. Ah, tokeni nje. Chisom hakuitwa. Sasa ile anakaa hivi, hey, madam Chisom, na wewe pia nenda nje. Sasa nimefanya nini mwalimu? Mustafa akasema ulitakiwa kuripoti kwa walimu badala ya kuanzisha ugomvi humu darasani. Aya, twende nje. Mchizi akawapeleka kwenye shamba la shule kulima. Adhabu yao ilikuwa ni kuweka mbolea. Akasema atawaachia warudi darasani pale tu atakapomwambia ni nani alileta kondom darasani. Huku Miss Kanyin akaingia ofisini akawa anawasikia walimu wengine wanawacheka wanafunzi waliofeli. Kuna walimu wengine mpaka walibeti kwamba fulani atafaulu, fulani atafeli. Na kuna madam kakasirika kabisa eti kwamba Uti alitakiwa kushika nafasi ya mwisho. Na kuna mwalimu mwingine tena akamkasirikia kabisa Miss Kanyin kwa kusababisha kaliwa pesa yake. Kwa sababu Miss Kanyin aliufanya mtihani wake kuwa mgumu sana kiasi kwamba hata Amara anayewaongozeaga naye kapata C. Sasa kulikuwa na mwanafunzi anaitwa Tolu kapiga magoti mbele ya mwalimu Bankole. Miss Kanyin akamuona na akamwambia kwamba unaweza kwenda. Nini? Wewe kaa hapo. Tolu, nimesema unaweza kwenda. Tolu akasimama akajichenga. Bankole akajaa hasira maradufu. Hii ndio sababu kwa nini kila mtu anakuchukia kwenye hii department. Miss Kanyin akasema siwezi kuamini wazee kama nyie mlikuwa mnabishana kuhusu matokeo ya wanafunzi. Sikia wewe, hii sio Paris, hii ni Nigeria. Ukiendelea kuongea tutakupiga kofi zito. Miss Kanyin akasema we na nani? Hem, jishikilie wewe mzee. Bankole akaendelea kupiga kelele, mwisho akanyamaza mwenyewe. Sasa huku cafeteria, kumbuka Amara ni kiranja. Kwa hiyo akawa anatoa tangazo anawaambia wanafunzi wanyamaze ili wafanye maombi, lakini wakawa hamsikilizi. Fina akanyanyuka akasema nyamazeni. Watu wote kimya. Amara akamshukuru. Baada ya kusali wakaanza kugawana chakula. Wakati chakula kinagawiwa, Uti akamuuliza Fiona, Lami yuko wapi jamani? Fiona akasema yuko hostel huko, leo haji kula. Oh, safi. Hiyo inamaanisha kwamba Uti atakula share yake. Wakati anauweka msosi sasa, Mr. Mustafa akaingia. Hey, chakula chote hicho? Uti akasema saa mimi ni mtu mzima bana. Mustafa akasema na imani lakini hakuna dogo wa form 1 huko analala njaa kwa sababu yako. Ah, hapana bana, mimi ni gentleman kama wewe tu. Na nina imani Miss Kanyin huwa anaipata ndizi yako muda wowote akihitaji. Uti anasema hivyo sababu anajua kuna kitu kinaendelea kati ya Mr. Mustafa na Miss Kanyin. Miss Kanyin akasema hey, Uti, hiyo inatosha. Kula chakula chako. Sasa huku wakati wanakwenda nyumbani, Mr. Mustafa akamuuliza hivi hii sehemu haikusumbui? Miss Kanyin akasema anachofanya ni kusimamia shule tu. Alafu huwezi amini Bankole alinitishia kunipiga kibao asubuhi ya leo. Alifanyaje? Kanyin akasema nilimuita mzee wa zamani. Mustafa akacheka sana. Kisha akasema hata hivyo anafanana nao. Hata hivyo naweza kukupa lift mpaka kwako. Lakini hatukai uelekeo mmoja. Mustafa akasema yeye ajali. Musti anampenda sana udada. Sasa ile anamfikisha nyumbani kwake, Chisomo mtoto wa mwalimu mkuu alikuwepo eneo la tukio anamsubiri Miss Kanyin. Kwa hiyo akashuka kwenye gari wakaongea kidogo pale, wakawa wanacheka na nini. Mara Chisomo akasogea. Ah, Chisomo, habari za jioni madam. Miss Kanyin ndo akakumbuka sasa, kumbe alimwambia Chisomo amsaidie kuleta makaratasi ya mtihani huku kwake ili waje wasome. Kwa hiyo akasema tayari ishakuwa usiku sana. Akamwomba Musti, unaweza kumpeleka Chisom kwao? Musti akakubali bila mambo mengi. Si unajua anatakiwa kumshawishi Miss Kanyin ili ampate. Kwa hiyo akaagana pale. Kanyin alivyofika ndani akachukua glasi ya wine ili walau ajipoze kidogo. Mara simu yake ikaanza kuita. Mkuu wa shule ndo alikuwa anapiga. Habari za jioni Kanyin. Kanyin akasema tayari nimemruhusu Chisom aje nyumbani, Mustafa ndo anamleta huko. Mkuu akasema hapana, kuna kitu kingine nataka kudiscuss na wewe. Ni kitu kidogo hata hivyo. Unaweza kuja kwangu kesho kwenye saa 3 asubuhi hivi, nitakuelekeza kila kitu vizuri. Itakuwa ni nini sasa? Muda huo huku shule kuna wanafunzi wako busy wanacheza wakati Amara anasoma. Basi baada ya kumaliza michezo yao akalala. Huku kwa nje Lami akanyata na akapiga dirisha kumtisha Amara. Ah, Lami, unajua umenitisha eti. Kisha Lami akaingia ndani. Kwa nini unaogopa sasa? Amara akasema msubiri, unaenda wapi sasa hivi? Lami akasema anaenda kuchill na akina Fiona. Wapi huko? Lami akasema Fini kapata kaeneo fulani hivi hapa hapa maeneo ya shule. Si ndio sehemu hizo ambazo waga haturuhusiwi kwenda? Alafu Fini kasema niende na wewe. Amara akasema mimi nisahau tu. Alafu waga unasahau kama mimi ni kiranja eh? Mimi siendi bana. Lami akasema basi sawa, hakuna shida. Akasogea kwenye kitanda chake kubadilisha nguo. Amara akamuuliza tena, unafanya nini wewe? Lami akasema kwa kuwa wewe uendi huko, naona kama hatufai tena kuwa marafiki.
Si unajua zile, kwa sababu mimi nitaenda New York nikafanye modeling, alafu utabaki hapa hapa kwa sababu ulifeli French. Lami akamshurutisha Amara kwa kutumia hisia. Amara naye ilimpiga usoni ile, hivyo akasema sawa, atakwenda na yeye, lakini ni leo tu, ni mara moja. Lami akafurahi kishenzi. Huwezi amini washikaji wakaingia msituni na huu usiku wote ili kufika kwenye kempu husika. Alafu wote sasa walikuwa wanakwenda wapi kukutana? Ni kwenye ule ule mti ambapo mzungu alikufa. Kwa hiyo Fiona dada yake Finn akampatia Amara zawadi. Hata hivyo ilikuwa ni birthday ya Amara pia hiyo siku. Uti naye akampatia zawadi yake ya kikombe. Lami akamuuliza Uti, hivi mwalimu mkuu alikuitia nini ule mchana? Uti akasema mwalimu mkuu alimwambia tu kwamba anatakiwa kuwa serious. Hata kama alivunja rekodi kwenye kuogelea haimaanishi kwamba atapata scholarship kirahisi. Anatakiwa kufaulu mitihani yake. Amara akasema mtu acheni kuongea kuhusu masuala ya shule bana. Si ndio maana tumetoka nje ya shule ili kuenjoy? Finn akasema hapana, kiuhalisia bado tuko ndani ya shule. Sema watu waga wahesabu ile eneo kama eneo la shule sababu ya huu mti uliolaaniwa. He? Mti gani? Amara akasema kwa hiyo umetuleta kwenye ardhi iliyolaaniwa. Finn akasema hapana, wote ni upuuzi tu. Akasema kuna mtu aliona kitabu kwenye maktaba ya shule kuhusu mti ambao umelaaniwa. Na huo mti unafanana sana na huu hapa. Kesho yake asubuhi Chisom anaosha gari ya babake, ndipo akamwona mwanaume mmoja anaitwa Mr. Martin. Akamleta mpaka ndani kukutana na babake. Mzee akasema, "Oh, Mr. Martin, binti yangu anataka kwenda kumtoa mbwa wake waende matembezini." Kiuhalisia anamwambia Chisom atoke nje waache waongee. Chisom akaelewa akatoka. Punde Miss Kanyi naye akafika. Akakaa hana amani, anaangalia huku na kule. Mpaka mkuu akamwambia, "Musikia, mbwa hayupo hapa." Oh, Miss Kanyi anaogopa sana mbwa. Sasa kwa nini wako hapa? Mr. Martin akasema tuna upungufu wa walimu. Miss Kanyi akasema vipi kuhusu wanachama wa kikosi cha vijana? Martin akasema hapana, hao vijana mwaka juzi waliuza mtihani. Kwa hiyo kuepuka hayo yote tunahitaji mtu ambaye tunaweza kumwamini. Kwa akasema Miss Kanyi hapa ni moja kati ya walimu wangu waadilifu sana. Anaweza kuitunza mitihani vizuri mpaka siku ya mtihani husika. Kanyi akasema hapana, sidhani kama nitaweza kufanya hilo. Kwa akasema msikia Kanyi, wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kuifanya hii kazi. Hakuna atakayejua kama una maswali ya mtihani. Wewe ndio mtu pekee ambaye anaweza kukuamini. Ah, Kanyi akashindwa kukataa zaidi. Huku nje wakati Chisom anaendelea kutembea na mbwa wake Petra, akasikia kuna mtu anamuita. Petra, Petra. Kuangalia vizuri alikuwa ni Amara. Msubiri, anafanya nini hapa? Chisom akamsogelea kisha akamuuliza, kwa nini unamshika mbwa wangu na unajifanya kama sisi ni marafiki? Amara akasema, kwa nini muda wote una hasira tu? Kisha akaanza kuondoka. Chisom akamuuliza, kwa hiyo utaniomba msamaha? Kwa kosa gani? Umewaruhusu marafiki zako wapya wanikejeli? Amara akasema hapana, sikuwaruhusu wakukejeli. Sikia, Amara ninayemjua mimi angefanya kila kitu kumlinda mtu baki, lakini ulikaa tu pale na ukufanya chochote. Nilimwambia Finn aache kukukosea heshima, kwani hilo halitoshi? Chisom akasema hawakufai hao, umebadilika toka uanze kuzunguka nao. Amara akasema hapana, anajua Chisom ana wivu tu na ana maumivu kumuona yeye yuko karibu na wale jamaa. Anyway, samahani walikukejeli eh? Samahani. Chisom akamuuliza, ehe, unafanya nini hapa? Amara akasema kaja kumuomba mkuu kama ataweza kumruhusu a drop French, maana hataki somo lolote ambalo litamfanya afeli na kushindwa kwenda Harvard. Kwa hiyo hataki kuendelea kusoma French sasa hivi. Wakaanza kutembea pamoja. Ili wanafika nyumbani, Amara akaanza kurudia maneno ambayo anataka kumwambia mkuu. Kisha akageuka. Kabla hata hajafika mbali, mkuu na walimu wake wakawa wanatoka. Oh, habari mpendwa. Za asubuhi saa. Kanyin akasema hello Amara, huku kashika makaratasi ya mtihani wa taifa. Sasa wakati mkuu anamtambulisha Amara kwa Mr. Martin, Chisom naye akafika na mbwa wake akawa anakuja naye kwa nyuma ya Miss Kanyi. Ile Kanyin anageuka hivi akamuona mbwa. Akaitupa mitihani chini akamrukia mkuu wa shule. Mkuu wa shule naye akambeba. Chisom, mtoe mbwa hapa, mtoe mbwa. Amara akainama kumsaidia kuokota ile mitihani na akagundua hii ni mitihani ya taifa. Kwa hiyo tayari imefika. Baada ya mbwa kutolewa, Kanyin akajiweka sawa na akachukua mitihani yake, kisha akaondoka eneo la tukio. Mkuu akashangaa sana, hajawahi kuona mtu anaogopa mbwa kiasi hiki. Ehe, na wewe ulitaka nikusaidie nini? Amara akasema hapana, nilikuja tu kumuona Chisom na tayari nimeshapata nilichokuwa nataka kutoka kwake. Nilitaka tu kukusalimia kabla sijaondoka. Mzee akasema basi sawa. Amara kabadilisha gia angani sababu kwa sasa anajua mitihani yao ya taifa imefika. Sasa mida baadaye leo hii ilikuwa ni siku ya wazazi kuja kutembelea watoto wao. Wazazi wa Finn na Fiona nao walikuja pia. Babake Finn sio mtu wa kawaida, ni brigedia jenerali jeshini huko. Kwa hiyo familia ikakaa na watoto, si unajua zile kuenjoy na nini. Uti naye akajumuika nao. Mpaka akampatia mkono brigedia. Mzee akamwangalia udogo vipi? Mwisho akampatia mkono. Basi wakaanza kupata msosi pale. Mzee akamuuliza Uti kuhusu nywele zake. Sasa unaogeleaje na hizo nywele? Muda wote unaonekana kama mpuzi au wewe ni mwanamke? Mke akaingilia, gube mi. Ile mzee anataka kuendelea kuongea, Miss Kanyin akapita kando ya meza yao akawasalimia. Habari za mchana jamani. Salama tu. Mzee akageuka akaona wazungu. Akanyanyuka hapo hapo. Mke akamuuliza unaenda wapi? Chooni. Vipi unataka kunisindikiza au? Mzee tapeli sana huyo. Huku wazazi wa Amara wakamuonesha Amara barua kutoka Harvard. Barua ilikuwa inasema kwamba kumkubali Amara aingie Harvard kuna masharti, na masharti hayo yamebezi kwenye matokeo yake ya kitaaluma. Kwa hiyo anamaanisha kwamba kama asipofaulu vizuri hataweza kuingia Harvard.
Mzee akamsisitiza sana mwanaye hakikisha anafanya vizuri kwenye mtihani wa taifa unaokuja. Huku Miss Kanyin akaingia darasani kutuliza kichwa chake. Weka kichwani kwamba yuko peke yake kwenye hiki kijiji, hana mtu yeyote, hata Mustafa naye hakuwa karibu. Hapo hapo Brigedia naye akaingia mu darasani. Ah, good afternoon sir. Nikusaidie nini? Mzee akasema, nimepotea, nilikuwa naelekea chooni. Kanyin akasema okay, sawa, nitakuonesha njia, wewe nifuate. Ila nataka kumpita hivi, mzee akamshika kiuno kisha akambinya kwa nyuma. Akamwambia nitakwenda mwenyewe huko chooni. Kisha akaondoka. Hili tukio likamvuruga kihisia Miss Kanyin, likamvuruga sana, na nani atamwamini Miss Kanyin dhidi ya huyu brigedia kama akiamua kusema. Finn naye akaja kuangalia kile babake alichokifanya, lakini hakuona chochote. Miss Kanyin akalia sana. Huku chumbani nako Lami analia kishenzi. Punde Amara akatokea, kuna shida gani? Lami akasema ni kwa sababu ya matokeo yake ya moko. Akasema babake anaamini kwamba hatofaulu mtihani wake wa taifa, kwa hiyo hataweza tena kwenda New York. Amara akaanza kumtuliza, akamwambia utafaulu tu, we una akili, mimi siwezi kushika kila kitu kwa wiki mbili tu. Amara akasema ndiyo tunaweza. Kisha Lami akamuuliza umepata barua yako? Amara akasema natakiwa kupata A ya French. Lami akasema oh, kwa hiyo wote tumestaki sio? Hemsikia basi, tufungue tu goli la uwakala alafu tuliiteje. Amara akasema yeye Mungu aepushe. Baada ya muda Lami akawa amelala kutokana na kulia sana. Amara akawa anamwangalia huku anajiuliza atajisaidiaje amsaidie na rafiki yake kutoka kwenye hii changamoto. Mwisho akapata wazo akatoka kwenda kukutana na Miss Kanyin. Akafika mpaka kwake akaanza kugonga. Kanyin akafungua. Ah, Amara, umenisurprise, njoo ndani. Madam unaendeleaje? Kanyin akasema yeye yuko poa tu. Na wewe? Amara akasema sina uhakika. Ah, kuna shida gani? Amara akasema amepokea barua kutoka Harvard na wamenikubalia kuingia chuo chao lakini kwa masharti. Miss Kanyin akafurahi sana. Hongera sana kipenzi changu. Amara akasema madam ni kwa masharti. Oh, tunatakiwa kuongeza nguvu kwenye French. Akashauri watumie muda ambao watakuwa wako free kusoma zaidi na nini. Amara akasema madam, sijaja hapa kwa ajili ya kusoma zaidi. Oh, kwa hiyo kwa nini uko hapa? Amara akamkumbusha Kanyin kwamba ilikuwa ni yeye ndo alimshauri kusoma French. Kanyin alisema kuongea French itakuwa ni advantage kwake akifika Harvard. Amara akamwambia sababu ya ukweli kabisa kwa nini yeye na Chisom walikubali kusoma French. Ilikuwa ni kwa sababu walisikia kama hakuna mwanafunzi yoyote atakayechagua kusoma French, basi Miss Kanyin hatakuwa na umuhimu tena, yani hatakuwa na kazi. Kwa hiyo kwa kumsaidia tu yeye na Chisom wakaamua kusoma French. Kanyin akasema oh, hakujua kama ilikuwa hivyo, kwa hiyo akamshukuru tu kwa hilo. Amara akasema haikuwa rahisi eti. Kanyin akasema mimi sijasema ni rahisi, nimesema kama ukisoma kwa bidii. Nimesoma kwa bidii, nimetia nguvu yangu yote huko kuliko hata kwenye mathematics na physics. Kila siku mimi na Chisom tunasoma, kwani hiyo bado haitoshi? Amara, kwa nini uko hapa? Amara akasema uliniahidi kwamba nitafaulu na nataka utunze ahadi yako. Kanyin akamuelewa akasema okay, nataka uachie hapo hapo kuongea kabla hujatoa wazo ambalo liko nje ya uwezo wetu sote. Siwezi kukusaidia. Amara akaendelea kufosi, ndio unaweza, sema tu utaki. Miss Kanyin akasimama kumfungulia mlango Amara atoke. Amara akasema subiri tafadhali madam, tafadhali, najua unao mitihani ya taifa. Nini? Amara akaendelea kumuomba wafungue aone maswali. Kanyin akasema unataka nidanganye? Ninakuomba unisaidie. Unataka kitu kama French ndio sababu ya mimi kushindwa kufikia ndoto zangu? Kanyin akasema Amara, hiyo inatosha. Nataka utoke kwangu. Lakini Amara akaendelea, unatupilia mbali ndoto zangu kwa sababu wewe umeshapata zako. Unadhani kwa kuongea Kifaransa kizuri ndio utaweza kwenda Paris? Utafia hapa hapa Nigeria. Miss Kanyin akamsukuma nje ya nyumba. Amara akakutana na Mr. Mustafa. Amara, uko sawa? Ndio sawa, mimi niko vizuri. Huyo akaondoka. Ile Mustafa anaingia ndani hivi akamkuta Kanyin analia. Siku yake imekuwa mbaya sana leo. Anasema nimechoka Mustafa, nimechoka. Mustafa akasema mimi nakuelewa, lakini hiyo ni kazi. Ili eneo na hao wanafunzi wasio na adabu. Kanyin akaongezea na wazazi wao wapuuzi. Akasema muda mwingine huwa anawaza kuwachapa fimbo nyingi za makalio wamjue yeye ni nani. Mustafa akamwambia kuna sehemu nzuri sana naijua, amruhusu tu ampeleke akatulize kichwa chake. Kanyin akafikiria kisha akasema okay, hakuna tatizo. Mustafa akamwambia watakwenda date siku ya Jumamosi. Akamsaidia kunyanyuka kisha akakombatiana kwa mara ya kwanza kabisa. Sasa kumbe huku nje Amara alikuwa anawasikiliza. Kwa hiyo akajua kabisa Kanyin hatakuwepo nyumbani siku ya Jumamosi. Huku shule washikaji wamekusanyikana swimming pool wanacheza games na nini. Muda huo Amara yuko busy na vitabu tu, anapanga mpango akasema shit. Washikaji wakamgeukia. Nini sasa? Akasema sasa hivi anapata 55, hapati tena 60 kama mwanzoni kwenye French. Fiona akasema ni kwa sababu unajipa pressure sana, unatakiwa kutulia tu. Amara akasema hapana, hata hivyo sitosoma tena. Fiona akauliza unamaanisha nini kusema hivyo? Amara akasema kuna njia nyingine ya kufaulu ukiachana na kusoma. Akauliza ehe, kama ipi? Amara akasema vipi kama nikiwaambia Miss Kanyin ana mitihani ya taifa nyumbani kwake na niliiona kwa macho yangu mawili. Fiona akasema hivi unajua nini kitatokea endapo utakamatwa? Hutaenda hata huko Harvard. Amara akasema hatakwenda Harvard kama hatopata alama za juu na hata uti pia hatopata scholarship. Lami akasema hata mimi pia nataka kwenda New York. Fiona akasema sawa.
Sasa umepanga kufanyaje? Amara akasema Kanyin anaenda kwenye date na Mr. Mustafa Jumamosi ijayo, hivyo kwake kutakuwa hakuna mtu. Kwa hiyo tunaingia, tunachukua mchongo, tunatoa kopi za mitihani, kisha tunamrudishia makaratasi yake. Fina akauliza sasa tunaingiaje kwake? Amara akasema bado hajafikiria kuhusu hilo. Fina akasema unaona sasa, ndio maana anasema idea yako ni ya kijinga sana. Baadaye Amara akaenda kukutana na Chisom cafeteria. Chisom alikuwa busy anachora jinsi alivyo na hasira kwenye karatasi. Amara akasema nahitaji msaada wako. Kabla hajaongea chochote akavitimua vifomuani vilivyokuwepo hapa mezani. Chisom akasema nilijua tu, nilijua ule msamaha wako ulioniomba juzi ulikuwa ni feki. Amara akasema hapana, haukuwa feki. Chisom akauliza okay, unataka nini? Amara akamwambia amepata barua kutoka Harvard lakini ina masharti. Chisom akamjibu kinafiki tu, hongera, nimefurahi sana. Amara akasema sikia, unajua kabisa French inanitesa. Chisom akasema ehe, kwa hiyo nataka nikusaidie kuiba mitihani kwa Miss Kanyin. Nini? Umejuaje? Sinajua uliiona ile siku ulivyokuja nyumbani. Sikia, marafiki zako wanaweza kudhani wewe ni mtakatifu sana, lakini kumbuka vitu ulivyofanya. Kwa hiyo utanisaidia au vipi? Wewe akapunguza sauti. Wewe umepagawa au unataka kufukuzwa shule? Chisom akasema hapana, hawezi kumsaidia. Akanyanyuka akaondoka. Amara akaanza kumfuata kwa nyuma huku anaendelea kumuomba. Chisom akasema anaweza kufanya kila kitu kwa ajili ya Amara, lakini hili limezidi sana. Amara akanyanyua kidole chake cha mwisho. Akamwambia unakumbuka hiki? Unakumbuka kipindi unapata periodi yako ya kwanza mbele ya shule nzima? Ilinibidi nijichafue mimi ili usijihisi mpweke. Hiyo ndo siku ya kwanza tulikutana. Chisom, tafadhali. Chisom kweli akakumbuka na akakubali kumsaidia shoga yake. Kisha akasikia sauti ya Finn na Kanyin wanarumbana ndani ya cafeteria. Kwa hiyo wakakimbia kurudi ndani. Kanyin anamwambia Finn apige magoti. Finn naye anasema mimi sipigi magoti, sijafanya chochote. Kanyin akasema unataka nikwambie mara ngapi? Finn akasema haijalishi utajirudia mara ngapi, mimi sipigi magoti. Mustafa akatokea, Findite, umekuwa ukikanywa sana kuhusu hii tabia yako. Miss Kanyin akamweka kofi Findite. Mustafa akamtoa Kanyin haraka haraka eneo la tukio. Finn akabaki na maumivu na aibu. Mnashangaa nini nyie? Kila mtu akaenda kwenye siti yake. Kwa hiyo hiyo hasira ndo ikamfanya Finn akubali kuungana na Amara kwenda kwa Kanyin kufanya ule mchongo wa kuiba mitihani. Yaani ni lazima alipize kisasi. Kwa hiyo mida baadaye wakakutana wote kwa mara ya kwanza ili kupanga mpango na Chisom naye alijumuika nao. Finn akasema, huyu anafanya nini hapa? Amara akasema hawezi kwenda kwenye hii mission bila msaada wake. Ah, okay, haina noma. Chisom akakaa kisha akasema mimi siwasaidii nyie mpaka huyu kijana niombe msamaha. Finn akauliza sasa naomba msamaha wa nini? Mchizi anajifanya akumbuke ile issue ya condom. Jamani hatuna muda, tuanzeni kupanga. Uti naye akamwambia mshikaji wake aombe tu msamaha. Finn akasema I'm sorry. Ndo akaanza kupanga sasa mchongo wao. Kwa hiyo mpango ni kwamba Chisom akienda kwa Miss Kanyin kwa ajili ya kusoma French, anatakiwa kuchora kufuli na funguo yake. Kufuli ambalo limefunga lile trunk ambalo limebeba mitihani sasa. Alafu kazi ya Finn ni kuchukua huo mchoro na kuupeleka kwa mzee mmoja hivi hapa kijijini, yeye atawasaidia kutengeneza kufuli la aina hiyo hiyo. Na kazi ya Uti ni kutafuta njia kulifungua kwa haraka lile kufuli. Alafu Lami kazi yake ni kutengeneza maski za usoni ili asitokee mtu yoyote akawajua kwamba ni wao. Kama kawaida, plani ni kuingia ndani, kuchukua mitihani, kujichenga, watagonga kopi zao kisha warudishe mitihani siku nyingine. Basi bana, siku ya Jumamosi ikafika. Miss Kanyin anajiandaa kwenda kwenye date. Akavaa gauni lake jekundu, akachapa na lipstick nyekundu. Muda huo Mustafa yuko huku nje anamsubiri. Miss Kanyin alipendeza sana huu usiku. Mchizi akafungua mlango, Kanyin akaingia. Wote walivyokaa, mchizi akamuuliza unajisikiaje Miss Kanyin? Mimi niko sawa tu Mustafa. Mchizi akasema nina kitu kwa ajili yako. Nilikuwa nimepanga nikupe kwenye birthday yako, lakini kwa kuwa ulikuwa na wiki mbaya nikaona nikupe tu. Akafungua kiboksi na ilikuwa ni necklace. Mchizi kamnunulia necklace nzuri sana. Basi akamvalisha pale kisha wakaondoka. Na wanafunzi nao walikuwa tayari wameshafika eneo la tukio. Wanne wakaisogelea nyumba. Finn akauliza, Chisom yuko wapi sasa? Asije akatusaliti. Hapo hapo Chisom akatokea na mbwa wake Petra. Akawapa funguo pale kisha akamwambia kwamba anarudi. Amara akamwambia Fini na Uti wamfuate ndani, alafu Lami na Fiona wabaki nje waangalie usalama. Huku washikaji walivyoingia ndani tu, Fini akatoa maski yake. Kwa nini umetoa maski? Mchizi akasema, hakuna anayetuona bana. Sikieni nyewe wazee, hatuna muda, hilo trunk liko wapi? Amara akawaonesha. Uti akalichoma kufuli likawaka, lakini halikufunguka. Imeshindikana. Kufuli halifunguki. Amara akasema shit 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 shit. Lazima kutakuwa na funguo ya akiba tu, itafuteni. Huku nako gari ya Mustafa ikazima. Mchizi alikuwa hajajipanga kwa hili. Kanyin akamuuliza kama waga inamsumbua hivi mara kwa mara. Mustafa akasema yeye hapana, lakini iliwasha taa leo asubuhi, lakini sikutegemea kama ingezima hapa. Kwa hiyo akashuka kwenda kucheki shida nini. Kanyin naye akatoka kwenda kumsaidia. Kwa hiyo akamsaidia kushika tochi na nini. Mustafa akaomba radhi kwa haya yote. Kanyin akasema hapana, yeye ndo ana enjoy. Anasema hii situation inamkumbusha kipindi huko mtoto alikuwa akimsaidia baba yake kushika vifaa vya gari kipindi gari kiharibika. Huku kwa wanafunzi wako busy wanatafuta funguo ya akiba. Lakini kumbukeni kwamba Fini kaja hapa kwa ajili ya kulipiza kisasi. Kwa hiyo kisasi chake huyu jamaa akaanza kukojoa kwenye kitanda cha Miss Kanyin. Huku Mustafa akaicheki gari akaitengeneza. Kisha akamuomba Kanyin akamsaidia kuwasha. Kanyin akaingia kwenye gari akawasha na hatimaye gari ikawaka. Kwa hiyo akarudi ndani ya gari, mchizi akaomba samahani kwa kuharibu deti yao. Oh hapana, hii imekuwa ni siku nzuri sana kwangu. Mustafa akafurahi kwa kuwa Kanyin ana furaha.
Kwa hiyo inabidi tu arudi nyumbani kwa sababu hawawezi tena kuendelea. Huku Fini akaendelea kuivuruga nyumba. Amara akawa anamkaribia, mwacha bana, acha. Uti naye akamwambia mwacha huo ujinga. Muda kidogo Miss Kanyin akafika kwake. Akashuka kisha akasogea kumuaga Mustafa. Musti akaomba tena radhi kwa mara nyingine. Kisha Kanyin akamweka busu la kwanza kabisa Mustafa. Usiku mwema Musti, tutakutana Jumatatu eh? Mchizi akasema Jumatatu? Vipi kuhusu kesho? Kanyin akamwambia wewe nenda bana, kijana mpuuzi. Uti na Fini wakamuona Kanyin karudi. Oh shit, shit, tunafanyaje sasa? Wakakimbilia chumbani wakaanza kungofoa vioo. Washikaji wakatokea dirishani wakamwacha Amara peke yake ndani. Chapchapu akawaita Lami na Fiona, wazee tuondokeni. Lami akauliza Amara yuko wapi? Fini akasema huko ndani huko, nyie twendeni. Huku Kanyin akaingia ndani anashangaa kuona nyumba yake imevurugika vibaya mno. Akaingia jikoni akawasha taa akafungua oveni yake kucheki. Oh, kumbe hakuweka mitihani kwenye trunk kama walivyodhani wao. Kwa hiyo Amara akaona sehemu ilipofichwa mitihani. Huku nako Chisom akarudi kukutana na washikaji. Wakamwambia hakupata mitihani na Miss Kanyin karudi kwake. Kwa hiyo Amara yuko wapi? Fina akasema bado yuko kule ndani. Kwa hiyo mmemwacha peke yake? Ni washikaji ni wabinafsi sana. Chisom ikabidi aende kumcheki Amara mwenyewe, hivyo akamwachia Fini amshikie mbwa wake. Huku nako Kanyin akahisi kuna mtu kajificha kwenye drawer za jikoni. Kwa hiyo akachukua kisu kisha akaanza kusogea taratibu. Muda huo huku nje Chisom akachukua jiwe akarusha dirishani akavunja kioo kisha akakimbia. Ile kelele ikamvuruga Kanyin, hivyo ikabidi atoke nje kwenda kumcheki ni nani huyo. Sasa ile anatoka hivi, Fini alikuwa tayari kaja na mbwa eneo la tukio. Alafu kumbuka kwamba Miss Kanyin anaogopa sana mbwa. Kwa hiyo akatoka nje tupa macho huku na kule, kugeuka hivi akaona mbwa akapiga kunga kishenzi, na Fini naye alivyomwehu akamwachia mbwa amkimbize Kanyin. Kanyin akakimbia uelekeo wa msituni na mbwa naye akamuungia kwa nyuma. Amara naye akachukua mitihani kisha wakatoka pamoja na Chisom. We, wengine wako wapi? Fini akasema wameshaondoka na sisi tunatakiwa kuondoka. Chisom akauliza mbwa wangu yuko wapi? Fini akasema mbwa akakimbilia msituni huko. Mimi siwezi kwenda nyumbani bila mbwa wangu. Nenda akamtafute. Nimtafute. Kwa lini jamani? Kisha akaondoka. Amara akamshawishi Chisom aende tu nyumbani kwa sasa, maana Petra ni mbwa mwenye akili kubwa, atarudi tu nyumbani mwenyewe. Kisha wote wakaondoka. Huku msituni huyu mbwa anamkimbiza Miss Kanyin kama vile ana kichaa. Kanyin naye akaendelea kukomaa kukimbia okoe maisha yake. Akakimbia na kukimbia mpaka akajikwaa kwenye mizizi ya ule mti wa ajabu, akaanguka akapiga kichwa kwenye mizizi. Damu ikaanza kumwagika na ikaanza kupanda kwenye shina kama mwanzoni mwa movie tulivyokuwa. Kesho yake asubuhi Chisom yuko nje anamuita mbwa wake. Petra! Petra! Ana wasiwasi mbwa wake haonekani. Baada ya muda akaanza kusikia sauti za nzi kama wanang'ong'a kitu. Akaifuata hiyo sauti ya nzi, Petra, Petra, akamkuta mbwa wake kafa na kaoza vibaya. Na huku nje ya kijiji kabisa kwenye daraja ambalo linaunganisha vijiji vya karibu na hicho kijiji, kuna mwamba mmoja alikuwa anaingia na pikipiki. Mara ghafla akasimama, kaona kitu cha kushtusha, akatoa kabisa na kofia yake. Unajua aliona nini? Mzimu wa Miss Kanyin umeua kila aina ya mbwa alokuwepo kwenye kijiji na ukakusanya mizoga yao hapo. Gege. Mida baadaye huku shule, Mr. Mustafa akaingia ofisini na maua kwa ajili ya kumpa Miss Kanyin. Mwalimu mwingine akasema, "Oh, lover boy, umeniletea mimi?" "Ah, hapana, ila umemwona Miss Kanyin?" Akasema hapana. Mchizi akaamua kuweka maua kwenye meza yake kisha akaondoka. Sasa wakati washikaji wanasoma chemistry, Fiona akaandika kikaratasi kisha akampasia Fini akisambaze kwa wenzake. Mwisho kikamfikia Amara. Kilikuwa kinasema kwamba Miss Kanyin hajaja shule leo. Amara naye akaandika kitu kisha akampa Fini ampatie Chisom. Akauliza, hivi ulimpata Petra? Chisom naye akaandika akakirudisha kwa Amara. Akasema Petra kafa. Fini akanyanyuka kachoshwa na kupasisha karatasi, akakichukua akakificha. Baada ya kipindi kuisha, Fini akanyanyuka akaanza kulalamikia, hivi nyie mna akili kweli? Tunaweza kufukuzwa shule kwa kilichotokea jana alafu nyie mko bize mnapeana vikaratasi. Chisom akasema Miss Kanyin nikapotea na nimekuta mbwa wangu kafa asubuhi ya leo. Ehe, vipi kama haya matukio yana uhusiano? Fini akasema sikia, hakuna anayelijua hilo. Wanachotakiwa kufanya kwa sasa ni kutulia na kufunga midomo yao. Msiongee na yoyote, kaeni kimya hasa hasa wewe. Kisha akaondoka mule laboratory. Amara akasema anataka kwenda nyumbani kwa Miss Kanyin. Chisom naye akasema atakwenda naye. Huku kwa Miss Kanyin, Mustafa alikuwa ameshafika kabla yao. Akaona kisu chini akakiokota. Miss Kanyin yuko wapi? Kisha akaingia sebleni akaona nyumba ilivyovurugika hadi picha yake imepasuka. Akasikia kama vishindo kuna watu wanakuja. Akasogea kuangalia akawaona Amara na Chisom ndo wanakuja. Akatoka nje, "Good morning girls." Wakamsalimia, "Good morning sir." Chisom akauliza, "Unafanya nini hapa? Umemwona Miss Kanyin?" Mustafa akasema nilitaka kuuliza swali hilo hilo. Amara akasema, tulikuja kumuulizia Miss Kanyin, tuna maswali kadhaa ya French. Mustafa akasema kwa nini mje mumuulizie hapa badala ya kwenda ofisini kwake? Amara akasema tumemwangalia ofisini kwake lakini hakuwepo. Mustafa akasema hata mimi pia namtafuta. Chisom akauliza kwani ni lini mara ya mwisho umemuona? Mustafa akasema Jumamosi usiku. Amara akasema tuna vipindi shuleni inabidi tuwahi darasani. Kisha wakaondoka. Huko ofisini Bankole anatumia maua ya Mustafa kumuigiza mchizi huku anamcheka kishenzi. Punde Mustafa akaingia akamkuta katikati ya tendo, akampiga kishenzi Bankole. Kesi ikafika kwa mkuu wa shule, nipe sababu ya maana. Mustafa akasema mkuu, Bankole amekuwa akinisukuma nimpige.
Kamtukana Miss Kain wiki iliyoisha tu na hii asubuhi leo akawa anamtukana. Oh, kwa hiyo issue ni Miss Kain. Musti akasema ndio, lakini sio moja kwa moja. Mkuu akasema sikia, ninajua kila kitu kinachoendelea shuleni kwangu. Najua kuhusu mnavyotongozana. Musti akasema hapana, sio kutongozana mzee. Vyovyote vile, lakini sio kigezo cha kuanzisha ugomvi ofisini. Mustafa akaomba msamaha tu. Kisha akasema, lakini kiukweli mkuu, kuna kitu hakiko sawa. Inaonekana kama Miss Kain kapotea. Mkuu akasema Kain, Kain, Kain. Hem, toka rudi kazini. Na wakikuuliza waambie nimekukata mshahara wa mwezi mzima. Mustafa akamshukuru tu na kabla hajaondoka akarudia tena, mkuu, kuhusu Kain, nina wasiwasi sana. Nahisi kuna kitu kimetokea. Mkuu akasema basi sawa, nini kimemtokea Kain? Mustafa akasema alienda kwake asubuhi hii na akakuta nyumba yake imevurugika sana. Inaonekana kama kuna mtu alivunja akaingia. Mkuu akasema itakuwa ni wewe sasa ndio ulivunja. Mustafa akamuomba sana mkuu afuatilie tu ahakikishe kama yuko salama. Mkuu akawapigia walinzi wa shule akawaambia waende kuangalia nyumba ya Miss Kain. Hawa walimu wote wanaishi ndani ya shule. Walipofika nyumbani kwake wakaona kweli nyumba imevurugwa. Wakakutana na zile maski ambazo wanafunzi walizitumia. Wakachukua na picha ya Miss Kain kuja kuwauliza walinzi wengine kama walimuona akitoka nje ya shule. Lakini hapana, hakuna aliyemuona. Kwa hiyo atakuwa wapi? Huku Amara kwa sasa ana mtihani wa taifa wa French mikononi mwake. Wakati anapitia pitia maswali, akasikia wanafunzi wa madarasa ya chini wanarudi hostel wanakula story wanacheka tu. Amara akatoka nje, nyie mnaenda wapi? Nataka kukwepa prepo eh? Wakamwambia hapana, headmaster ka cancel prepo. Ka cancel prepo? Huku upande wa pili walimu wote pamoja na mkuu wako msituni wanamtafuta Miss Kain. Miss Kain! Kain! Wakatafuta na kutafuta lakini wapi? Mida usiku mwingi wakati Lami anaenda bafuni kuoga, mzimu wa Miss Kanyin ukatokea ukiwa umekula viatu vyekundu vya koikoi. Lami akajibwaga chooni asafishe tumbo kwanza. Mara taa zikaanza kuzima na kuwaka. Kanyin akaingia chooni na viatu vyake vinapiga kelele kishenzi. Ko, ko. Lami akasimama akauliza nani huko hapo? Maji yaliokuwa na kinga pia akajaa na akaanza kumwagika. Sasa ile anatoka nje ya choo hivi Kanyin akamkata koromeo. Lami akadondokea chooni akafa. Basi shule nzima wakakutana paredo na muomboleza mwanafunzi mwenzao. Amara akaitwa mbele kama rafiki wa Lami kusema machache. Amara akasema Lami alikuwa ni rafiki mwema sana. Alikuwa nami kwenye vipindi vyote hasa vya majonzi. Kisha tunaonyeshwa maisha yao yalivyokuwa na nini. Amara akashindwa kuendelea kuongea, akaanza kulia, akaondoka kabisa mule hall. Haya yote yanatokea kwa sababu tu ya mtihani wa French. Amara akachukua karatasi ya French kisha akaichoma moto. Yaani ndo amegundua kwamba haina faida hata kidogo. Akalala kwenye kitanda cha Lami akalia sana. Fini na Uti wako huku uwanjani wanacheza basket. Wao wenyewe wamepagawa lakini hawajui wafanye nini. Uti akasema dada yake Fini alimwambia kuhusu mbwa wa Chisom. Kumbuka, mchizi akuwepo laboratory wakati wanapasiana vikaratasi. Fini akasema wala hata haingiliani. Uti akamwambia wewe mzee mfikiria. Mbwa akafa, mwalimu haonekani. Na sasa Lami, wewe huoni kama ni ajabu? Hata Chisom naye alisema hivyo hivyo wakati tunasoma chemistry. Uti akasema haiwezekani tu eti iwe imetokea tu. Vipi kama kuna kitu nyuma haya yote? Vipi kama sisi ndo tunafata? Fini bado akagoma kuamini kama kuna kitu. Yeye akashikilia tu kwamba kwa kuwa hakuna mtu aliyeuona mwili wa Miss Kanyin, basi hakuna chochote kinachoendelea. Amara akasema niliuona. Uliuona wapi? Niliuona kwenye ndoto, lakini ilikuwa inaonekana kama kuna ukweli ndani yake. Ndoto? Ndoto huo ni upuuzi. Fiona na Uti ikabidi wamsogeze nyuma mchizi. Kwa hiyo wote wanaogopa, lakini Fina anajikuta mgumu. Huku Musti kakaa nje ya nyumba ya Miss Kanyin, anafikiria kishenzi. Mara akamuona Chisom anakuja tena. Chisom baada ya kumuona Musti akataka kuondoka. Chisom my GO4. Good afternoon sir. Mustafa akauliza mbona unakuja sana hapa? Chisom akasema nashindwa tu kuamini kama bado hajarudi. Musti akasema inaonekana wewe ndo mtu pekee unayejali. Hata hivyo na imani popote huko alipo atakuwa salama tu. Muda kidogo mtu wa usafi wa hapa shuleni akatokea anasukuma toroli la mazao yaliyoharibika. Anatoka nayo kwenye shamba la shule. Mustafa, nimekutafuta sana. Kwani kuna nini? Mazao yote shambani anakufa tu. Hakuna shida lakini anakufa tu. Mustafa akasimama, njoo ujionee mwenyewe. Mustafa akaanza kuiangalia mazao husika. Ile kuangalia vizuri, msubiri hiki nini? Ilikuwa ni necklace alomnunuliaga Miss Kanyin. Akamuuliza umeipata wapi? Chiza akasema nimeipata huko msituni. Haya twende nipeleke huko. Chisom akauliza hicho nini saa? Hii ni necklace nilimpatia Miss Kanyin usiku wa Jumamosi kabla hajapotea. Basi chapchapu akaanza kumfuata mtu wa usafi na Chisom naye akawa anawafuata kwa nyuma. Mchizi akawapeleka mpaka alipoiokota. Ilikuwa ni pale pale kwenye mti uliolaaniwa. Wakati wanaangalia huku na kule, Chisom akasogea karibu kuchunguza mti zaidi. Akaangalia chini na akaita Mr. Mustafa. Wakawahi kumsikiliza na wakakuta damu kwenye mizizi. Mtu wa usafi akapiga kunga, wala adeo, kama damu ikishika huu mti wala lekwete. Unamaanisha nini? Naweza nikawapeleka kwa babu yangu, yeye ndo atawaelezea vizuri. Huku kwa Uti yuko bizi anaogelea, anataka kuivunja rekodi yake ya mwisho. Mchizi akajitupa kwenye maji. Sasa akiwa chini ya maji tunauona mzimu wa Miss Kanyin umefika eneo la tukio. Uti naye akafanikiwa kuvunja rekodi yake tena, akawa anafurahi. Kanyin akamtimbia majini, akaanza kumvuta chini ya maji huku anamkata na makucha yake. Mchizi akakosa pumzi, mwisho akabastisha mwili wake chini ya maji. Uti akafa.
Alafu Kanyin akawa na rise kutoka kwenye maji kama hivyo. Mkuu wa shule anazidi kupagawa. Basi wanafunzi kama kawaida wakaomboleza kifo cha mwenzao. Fina akawapigia wazazi wake kuambia kinachoendelea huku shuleni. Fiona naye mpenzi wa Uti analia tu, yani kila mtu kapagawa. Sasa wakiwa njiani kwenda kumuona mzee ambaye atawaelezea kuhusu huu mti, Mustafa kapaki pembeni ya barabara akauliza, hivi kuna kitu umesikia? Kitu kama nini? Mustafa akashuka kwenye gari na kishoka. Hemu toka humu, usipotoka na kukata. 1, 2, 3. Ni mimi, ni mimi, ni mimi Chisom. Chisom, unafanya nini hapa? Akasema anataka kwenda nao. Amina kurudisha shuleni. Mchizi wa usafi akasema, usimrudishe tu kwa sababu baba anatusubiri sasa hivi, na kama usipomuona baba leo sijui lini utamuona tena babao. Chioma kwamba tafadhali waende naye. Akasema Uti na Lami wamekufa, mbwa wangu kafa na Miss Kanyin haonekani, anataka kujua kinaendelea nini. Mustafa akaona mkubalie tu, kisha wakaingia ndani ya gari wakafika mpaka nyumbani kwa baba. Baba akawakaribisha kisha akawaambia kwamba samahanini jamani, sina chochote cha kuwapa, maana hata mazao yanakufa pia. Hiyo ndo sababu tumekuja kukuona. Baba, nataka uambie ulichoniambia mimi kuhusu ule mti. Baba akasema, ule mti wa maisha. Huku shule Fiona tayari kapaki vitu vyake anataka kurudi nyumbani tu. Akanamwambia Fini ni heri waondoke tu pamoja kurudi nyumbani. Fini akasema hapana, yeye yuko tayari kupoteza mwaka mwingine tena. We rudi tu nyumbani na ujitunze, sawa? Wakakombatiana pale, Fiona akamkombatia na Amara, kisha akaingia kwenye gari na ikaondoka. Sasa kuna mwanafunzi mmoja akaja kumpa Amara kikaratasi kutoka kwa Chisom, kinasema kwamba hai Amara, nafikiri ule mti una siri kubwa, nimeenda kuchunguza zaidi. Ule mti. Fini akauliza, ulisemaga kitu kuhusu ule mti siku yangu ya birthday? Mchizi akasema ndiyo. Kitabu chake kinaitwaje? Fini akasema Britannica. Amara akawahi maktaba kwenda kusoma kuhusu huo mti. Huku baba akaanza story kuhusu huo mti, anasema kipindi wazee wa kale wanafika kwenye hii ardhi walikutana na roho nyingi sana na wakazikonka zote, kisha wakazichimbia kwenye ule mti. Baada hapo mazao yao yakawa yanakufa. Ili kuzuia hilo wakapeleka kafara ya damu ya mtu ili kuridhisha zile roho, lakini hawakujua kumwaga damu kwenye ule mti ilikuwa ni kosa kubwa. Mustafa akauliza, kwa hiyo kitatokea nini kama damu ya mwanadamu itagusa huo mti? Baba akasema huyo mtu na mti wanakuwa kitu kimoja. Wakati baba anaongea, gari aliyopanda Fiona ndo inakaribia kutoka kwenye mipaka ya shule. Hawajafika mbali mbele yao akamwona Miss Kanyin kaganda hewani huku anashuka taratibu. Akawasababishia ajali mbaya sana unaambiwa. Kisha akasogea kummalizia Fiona mikucha tu. Fiona akaenda kwa baba. Huku mzee akamwambia njia pekee ya kuzuia huu mti ni kuukata mpaka levo ya mizizi. Sasa kama watu wanajua solution toka kitambo, kwa nini umeuacha uchukue maisha ya watu? Baba akasema watu walizani wanaweza kuutumia mti kama silaha dhidi ya maadui zao kipindi hiko. Mustafa kwa hasira akaondoka pale huku analaani kwamba watu wa hiki kijiji ndio chanzo cha haya yote. Inaonekana mchizi yuko tayari kufanya jambo. Huku shuleni Amara yuko busy anafanya uchunguzi kuhusu mti. Mara akasikia tangazo kwenye spika za maktaba toka kwa mkuu wa shule anawaambia wanafunzi wote kwamba shule imefungwa kwa muda. Kila mtu anatakiwa aende hostel asubiri mzazi wake aje kumchukua. Wazazi wote wameshapewa taarifa. Shule nzima ikachachamaa hivi. Kila mtu anakimbia na kujua yeye. Usiku huo mkuu wa shule akawaambia walinzi wahakikishe hakuna mwanafunzi anayekaa nje hovyo. Wakati anaongea Musti akafika hapa. Chisom, Chisom ulikuwa wapi? Chisom akasema naomba nikuelezee. Mustafa akasema mkuu, ni kosa langu, alinifuata nje ya shule kwenda. Hey, ulimtoa binti yangu nje ya shule? Mkuu kwa hasira akamfukuza kazi Mustafa na akamwambia security amtoe nje ya shule. Nitahakikisha ufundishi tena wewe. Chisom akasema hapana baba, niliingia kwenye gari yake bila yeye kujua. Mzee akasema sitaki kukusikiliza kwa sasa, njoo huku. Chisom akajifyatua kutoka kwenye mkono wa mzee wake kisha akamkimbilia Mustafa. Mkuu naye akaingia ofisini kwake akachukua funguo yake ya gari. Alafu ndani ya ofisi tunamuona Fini analia kishenzi kwa kifo cha dada yake. Huku mkuu anaendelea kumtafuta Chisom. Mara ghafla akamuona Amara. Amara, unafanya nini hapa? Hujui kama kuna majanga huku nje? Hebu ingia kwenye gari. Akamrudisha mpaka shuleni tena ofisini kwake. Akamuuliza Finn, Chisom karudi hapa? Finn akasema hapana. Mungu huyu mtoto. Amara akasema sasa subiri, nahisi ninajua alikokwenda. Wapi? Akasema kuna mti hapa shuleni una alama kama hii, nahisi ndo anakwenda huko. Kwenye muda kama huu? Sikia, sijui nini kinaendelea lakini naenda kumfuata binti yangu. Akachukua funguo yake kisha akamfungia Amara na Findite ndani ya ofisi. Amara akamwomba Fini amsaidie kutoka nje, lakini Fini kwa mara ya kwanza kabisa ndo anaanza kujisikia vibaya kwa jinsi alivyomfanyia Miss Kanyi. Miss Kanyi, Uti, Lami na sasa dada yangu. Amara akamweka kofi, ache huo ujinga. Hem, concentrate. Kisha akasikia sauti ya ajabu mlangoni. Gege. Amara akasogea mlangoni kusikiliza, mara pa! Miss Kanyi nikafika eneo la tukio. Amara akaanza kupiga kunga kama hana akili vizuri. Fini akasogea mlangoni kubana mlango ili Amara atokee kupitia dirishani. Lakini Fini ni nani mbele ya Kanyi? Akafungua mlango na bado akamtupia dirishani huko. Kutokana na urefu wa jengo, Fini akafa. Amara akalia sana. Wakati yuko pale analia, Chisom naye akafika. Kumbe alikuwa hajaenda bado huko kwenye mti, alikuwa anamtafuta Amara. Sasa Chisom akamjuza Amara juu ya kile baba alichoambia kuhusu mti kwamba kama wakiukata mti na kuuharibu kwa namna yoyote ile, kila kitu kitakwisha.
Kwa hiyo akashauri wauchome moto. Tafanikiwa kweli? Chisom akasema ajui, lakini wanatakiwa kujaribu tu. Kwa hiyo wakakubaliana, kisha wakaingia msituni. Wakiwa wanaelekea kwenye mti wakakutana na Mr. Mustafa pia. Naye alikuwa anaelekea huko huko kwenye mti na kishoka chake kidogo kwenda kuukata. Kwa hiyo wakaungana kwa pamoja kwenda kuuvamia mti. Kufika eneo la tukio, kwa mbali wakamuona Miss Kanyin kasimama mbele ya mti. Wakasimama kwanza. Mmemwona? Eh, ndio ndio. Basi Musti akawaambia wao waende nyuma ya mti, alafu yeye akaanza kujaribu kuongea na Miss Kanyin. Bonjour, unanikumbuka mimi si ndio? Nilikuahidi kusoma French. Wakati anamzubaisha, akina Amara tayari wameshaanza kumwaga mafuta kuuzunguka mti. Kanyin akasikia harufu akageuka ili aende, mchizi akamzuia, subiri kwanza. Kanyin akamtupa Mustafa huko. Wasichana wakaanza kuogopa, lakini wakakomaa kumwaga mafuta. Chisom akamwashia moto Kanyin wa kupuliza ule ili kumzuia asiwasogelee mpaka Amara awashe kiberiti, lakini ghafla gesi ikaisha. Akaanza kumuomba Miss Kanyin, ni mimi, ni mimi. Amara bado anafosi kuwasha kiberiti lakini anafeli sababu ya upepo. Kanyin akanyoosha mkono wake. Chisom akadhani Miss Kanyin kamkumbuka. Ah, we, akamtupa huko kama karatasi. Amara naye akaning'inizwa juu kwa koromeo. Chisom akaliwasha moto shoka la Mustafa kisha akalitupa kwenye mti, lakini tish, Miss Kanyin akalidaka. Yaani leo mtakubali. Akaanza kuwasogelea sasa, mara milio ya risasi po. Kaa mbali na wanafunzi wangu. Alikuwa ni mkuu wa shule. Akamchapa risasi nyingi. Goodbye Miss Kanyin. Akampiga risasi nyingine mbili. Miss Kanyin akaanguka chini. Chisom akamkumbatia baba yake, uko sawa? Ndio niko chu. Miss Kanyin akamchoma makucha mkuu wa shule mgongoni akachomokea tumboni. Amara akachukua kile kishoka kinachowaka moto kisha akamuita Miss Kanyin, utanisamee. Akatupia moto kwenye mti. Kanyin naye akaanza kuungua kama mti tu unavyoungua. Akapiga kunga huyo na mwisho connection iliyopo kati ya mti na Miss Kanyin ikavunjika. Miss Kanyin akarudi kwenye hali yake ya kawaida ya kibinadamu, lakini kumbuka alipigwa risasi. Kwa hiyo ile anaanguka, Mustafa akamuwai. Kanyin akasema, Musti, nimeota ndoto mbaya sana. Chisom naye akalia sana kuhusu kifo cha babake. Mti ukaendelea kuungua na skrini ikawa kiza. Mwaka mmoja baadaye tunamuona Amara yuko shule nyingine, anafanya mtihani wake wa French. Akamaliza kufanya kisha akaenda mbele kukusanya. Msimamizi akamuuliza kwa Kifaransa, umemaliza eh? Amara akamjibu kwa Kifaransa pia kwamba ndiyo madam, nilisoma vizuri. Na imani umefanya vizuri pia. Amara akasema vyovyote takavyokuwa, mimi sina shida. Amara amejifunza, hana tena hamu na Harvard. Kaona kufaulu mtihani hakuna faida kama uhai wa mtu. Lakini mgoja, hapa ndo mwisho? Jibu ni hapana. Tunaonyeshwa kile kisiki kilichobaki baada ya kuuchoma mti na kuukata kimeanza kuota tena upya, mti bado ni mzima. Na hapo ndo inakuwa mwisho wa hii movie inaitwa Miss Kanyin. Lakini kuna maswali kadhaa ya kujiuliza. Kwanza, yani movie inatakiwa ina part 2, lakini wao bado hawajatoa. Kwanza kabisa, cha kwanza, vipi kuhusu Miss Kanyin, alikufa? Na kwa nini Amara mzizi wa haya yote kutokea hajapatwa na chochote? Yani katoka free tu yani. Na wakati kulikuwa kuna watu wasio na hatia kama mkuu wa shule amekufa. Na vipi kuhusu maisha ya Chisom? Inabidi Nemsia Films wafanye juu chini watupatie part 2, la sivyo tutaandamana. Niandikie maoni yako hapo chini, unaionaje hii kazi? Mimi hapa ni storyteller wako naitwa izkonkae7bits. Tukutane kwenye video nyingine. Bye.
Tuna stress na life isimami tu inasonga. Movie kali pekee ndo inaweza roho ikakonga. Hauelewi movie ndefu lugha zinagonga. Save time, hii 7B storyteller konka. Wezi cheki movie moja toka juzi. Muda hautoshi na unapenda movie. Tayokata kiu yako ni E7 Bits. E7 Bits, E7 Bits. Ah, YouTube channel ni moja tu, E7 Bits.